Mtazamaji wa Timamu TV, tuko maeneo ya Diamond Jubilee ambapo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda anatoa mrejesho wa wanyonge ambao wamedhulumiwa haki zao hapa katika ukumbi huu wa Diamond Jubilee. Uko nami Karen Moses, ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mkutano huu.
Wewe nyie jamani, mtoto mama. Wewe mama mtoto angalia mbele.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Jazila Fadhili Suleimani.
Ni mkazi wa wapi na kero gani haswa ambayo imekuleta hapa siku ya leo?
Ongola Moto Majoe, mkazi nimekuja hapa kwa kero. Tunadaiana na mume wangu nyumba. Ile nyumba mimi nipo naishi mimi. Mume wangu alitoka akaniacha akahamia kwa mwanamke mwingine. Hatimaye akanipeleka mahakamani. Mahakama ikaamua nyumba ile igawanywe, nichukue 40%, achukue 60%. Bado kesi iko kwenye, tuko ndani ya kesi, alichukulia mkopo ile nyumba. Alivyochukulia ile nyumba mkopo, ndio nataka kuuziwa na benki. Nikaenda mahakama ya ardhi nikapata stop order. Kwa hiyo kesi iko kwenye mahakamani mpaka leo nazungushwa. Huu ni unaingia sasa hivi mwaka wa pili, nikifika sisikilizwi. Naambiwa mama naomba lete mashahidi. Naambia sijasikilizwa, sijafanya nini. Nashindwa kuwaelewa, ndio maana nimekuja kumuona mheshimiwa ili apate kunisaidia.
Kwa majina unaitwa nani?
Fadhili Mbwana, Fadhili Abduli Pembe,
Ni mkazi wa wapi?
Goba.
Umekuja hapa kwa kero gani ama tatizo gani?
Mtu unapeleka shida yako mahakamani, lakini inafanyiwa ubadilifu, inafanyiwa ubadilifu, anagewa yule ambayo asiokuwa na haki. Wewe mwenye haki unakosa.
Na ni kesi gani hiyo ambayo unaisemea ambayo imekufanya hadi wewe ukaenda mahakamani?
Kesi ni nyingi sana tu, karibuni takriban ni 4, lakini kesi ambayo nilikuwa nimemaliza sasa hivi ni kesi ambayo ya shamba, ambayo mirathi ya mzee. Mimi ndo mtoto wa familia wa mzee, lakini nilivyopeleka kesi yangu pale mahakamani, kuna kundi la watu wanapeleka hongo kwa ajili mimi nikose haki yangu.
Ni tangu mwaka gani hilo tatizo ambayo la kesi linaendelea?
Tangu mwaka 2013 ambaye tayari ilikuwa imepatiwa hukumu hiyo kesi, lakini mpaka leo hii nimefuatilia nakala yangu ya hukumu sipati.
Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kufuatilia jinsi nilivyo mimi nimedhulumiwa, yani nimebambikwa deni na TANESCO.
Tangu mwaka gani?
Mwezi wa 9 mwaka jana nimebambikwa deni la 1,700,000 wakati matumizi yangu kwa mwezi ni shilingi 5,000.
Okay. Kwa hiyo hapo umekuja kufanya nini hasa?
Hapa ndio nimekuja kupata ule ukweli kama wanatenda haki. Kwa sababu mimi hapa, mimi ndani sina kampuni, sina nini, taa zenyewe zinatumika ni za usiku tu basi. Mchana hamna mwenye friji ndani. Wala hakuna anayepiga pasi.
Umesikia wanasheria wetu wakieleza katika maeneo 12 kwa ufupi na kuonyesha jinsi gani wananchi hawa walitafuta majibu katika ofisi yako ya serikali yako kuhakikisha kwamba haki wanazozililia wanaweza kuzipata. Ni kweli na ni bayana, liko tatizo kubwa kwetu sisi watendaji ambalo limefikia hatua wananchi hawa wamekata tamaa. Tatizo hilo linaanzia kwenye serikali ya mtaa, na wewe umesikia kwa kina namna ambavyo baadhi ya watendaji wetu na baadhi ya viongozi waliochaguliwa kwa kura wameshindwa kuwa waaminifu. Mifano imetolewa hapa, na ni aibu na ni fedheha kubwa ya kwamba unakuwa na mtaalamu na mwenyekiti wa mtaa anashuhudia kwenye mauzo ya kiwanja, na wakati huo huo tena ndani ya mwezi huo huo anashuhudia yule muuzaji akienda benki kukopa kwa kutumia kiwanja kile kile, na huku mwananchi aliyenunua kile kiwanja anapoteza haki yake, na mwisho wa siku benki wanakuja kuuza eneo. Kero hizo zimetoka kwenye mtaa zikapanda kwenda kwenye kata. Wako baadhi ya watendaji wa kata na baadhi ya madiwani Kutumia nafasi zao vibaya badala ya kuwasaidia na kuwapigania wananchi, na hatimaye kwa sehemu ya kushiriki kupoteza haki zao na kuisaidia mahakama iweze kutekeleza majukumu yake. Wananchi hawa wanapodhulumiwa hawajui tofauti ya mahakama na serikali. Kila wanachokosa haki zao kwenye mahakama wanakuja kulia na serikali, na wakilia na serikali wanasema serikali ya CCM. Kwa tunabeba mzigo usiokuwa wetu, na chama kinalaumiwa na mwisho wa siku kinahukumiwa kwenye sanduku la kura kwa makosa ya watendaji wa muhimili mwingine unaoitwa mahakama. Na kwa sababu mahakama wameweka utaratibu, ukitaka kuwagusa wanasema usituguse, wamechukua nafasi ya Mungu. Na kwa sababu wamechukua nafasi ya Mungu, mimi ni mteule wa Mungu, lazima niwaseme.
Ni mimi Karen Moses kutoka Timamu TV.